Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Je, kura zinazopigwa nchini Ukraine katika maeneo ambapo Rais Vladimir Putin ameweka ngome zake za majeshi kwa njia ya kufanya mateka haiwezi kuchochea vita tena kuibuka kwa namna ambayo ina nguvu sana? Leo tutembee na swali hili hapa. Nchi za magharibi zinasema Rais Vladimir Putin sasa amefikia mahala pabaya, ameingia mpaka ndani kweli kweli kwa Rais Zelensky. Anataka wanyakue watu wake wote wawe katika himaya yake, wawe wa Russia na sio wa Ukraine tena. Marafiki wawili ambao zamani walikuwa wanapendana, lakini sasa wamekuwa maadui. Mmoja alijitenga na mwenzake, mwingine akasema hapana, nina watu wangu huko wananiita, wanakugomea, nao wanaitwa waasi kwa Rais Zelensky. Walimpinga Zelensky na taifa lake, wakaanza kumgomea mwaka 2014. Baadaye Putin akaiona fursa hii, hakika siwezi kuiacha hata kidogo, wacha niende nao ado ado, mwendo wa taratibu taratibu, halafu baadaye nitaenda kuwasaidia. Sasa zimefika siku nyingi sana tangu kura ipigwe, watu wanatafuta uhuru kutoka kwa Rais Zelensky, waungane na Russia, wamtenge Ukraine ambaye inaonekana hana sababu ya msingi ya kuwaacha waliomwasi sasa wabaki tu katika sehemu ambayo wanahisi wako salama. E bwana, hapo ni kwa Rais Vladimir Putin. Ni kana kwamba naona sasa huu ni mwanya kwa Rais Vladimir Putin kuwakumbatia watu wote hao na kuwaweka katika taifa lake. Aha, unamchezea Putin, anaitaka Kherson, anaitaka Donetsk, anaitaka Crimea, anaitaka ehe Luhansk. Bwana we, jamaa anaisogelea mpaka Lysychansk, huko ambako Ulaya ilipiga kelele bwana, ikasema sasa Rais Putin unataka kutulie kinu cha nuclear bwana, aise utoke, rudi huko huko ambako umeenda kupashambulia bwana, tuachie kinu kiishi milele, kitengeneze mazao mengine makubwa bwana. Ehe, yani ni kana kwamba Ulaya inamwambia hivi Putin, we rudi tu huko huko ambako ulienda kupashambulia. Yani Ulaya haiwaoni watu wanaokufa, ni kana kwamba inamuhimiza Rais Putin akauwe watu. Aise, Ulaya haina hata kusema. E bwana Putin, acha vita umalize vita bwana, unamwaga damu zisizo na hatia. Jamaa hana mchezo, mpaka sasa hivi anazidi kuandaa vinyuklia vyake vikashambulie vikangamize maeneo ambayo nataka kutawala bwana. Vijamaa kweli vinapiga kazi bwana, viko huko nchini Ukraine kwa mgongo wa Rais Vladimir Putin. Yaani ni vijana wazalendo bwana, wanaitwa Wajeda kibongobongo hiyo. Jamaa wanatembeza mkong'oto wala hata hawasikilizi chochote kile. Leo sasa unaambiwa wanalazimisha wa Ukraine waweze kupiga kura bwana, ya kuweza kusapoti kila ambacho Russia anakitaka, Putin anakihitaji, yaani wakae kwenye milki ya Russia. Hii bwana, hii ni hatari kweli kweli. Sijui itakuwaje mchezo. Mimi naona kama naongeza hasira za Ukraine anayeitwa Zelensky kuzidi kutafuta tu vimisaada vya hatari kutoka huko Ulaya bwana, Marekani huko. Unafikiri wataacha kuja? Hawatoacha kuja bwana. Yaani naona Rais Putin anachochea vihasira vya hao watu, siku moja waje wamkamate, wamchape viboko, wamtulize, wamwambie bwana, yeye haumiliki dunia. Sijui mambo yatakuwaje bwana. Mimi sio nabii bwana, nimemaliza ya kwangu.
Nami naondoka zangu nikatulie, nisikilize cha kwako wewe rafiki yangu ambaye umenisikiliza bwana. Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine bwana.